Ifuatayo ni taarifa fupi na ni taarifa ambayo inahusisha huduma ambazo zimekuwa zikifanywa na kikundi hiki cha uimbaji. Kikundi hiki ambacho ni kikundi kongwe kabisa hapa nchini Tanzania katika habari ya uimbaji. Ni kikundi ambacho kimeanza mwaka 1968 chini ya viongozi ambao walikuwepo kwa nyakati hizo, na kimeendelea kufanya vizuri na kuendelea kufanya vizuri sana katika habari ya kumtumikia Mungu. Basi kundi hili limekuwa na huduma nyingi mbalimbali. Mojawapo ya huduma ambayo inafanywa na kikundi hiki ni pamoja na kuwafikia watu ambao hawafikiki kirahisi katika mazingira magumu, watu ambao wanaishi katika mazingira ya mbali, vijijini, maporini huko, sehemu tofauti tofauti za nchi ya Tanzania. Na hii sasa ni taarifa au ni mazingira ya mojawapo ya huduma ambazo wamekuwa wakizifanya. Hii sasa ni mojawapo ya huduma ambayo wameifanya katika kikundi chao ambayo inaitwa Safari ya Umisheni katika mkoa wa Manyara. Safari hii ilikuwa ni ndefu kabisa ambayo ilitumia almost siku nzima. Ilianza alfajiri, lakini tulitembea safari hii na mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa katika safari hiyo. Nilikuwa pamoja na kundi hili. Tulifanikiwa kufika. Safari hii ilikuwa ni usiku kabisa. Lakini baada ya kufika, wenyeji wetu walitupokea kwa furaha sana, walitupokea kwa shangwe sana, walitupokea katika mtazamo ambao kiukweli sisi binafsi hatukuwa nao. Na tulibaki tunashangaa sana, inakuwaje sehemu ambazo tunakwenda kumtangaza Mungu wanakuwa na shauku kubwa sana ya kukutana na watumishi wa Mungu, wanakuwa na shauku kubwa sana ya kuweza kuwaona watu ambao wanaleta habari za uponyaji, habari ambazo zimembeba Yesu Kristo kwenye maisha yao. Na hawa hapa ni viongozi wa ngazi za juu kabisa katika kikundi hiki cha Geita Vijana Kwaya. Walikuwa na haya ya kuzungumza mara baada ya kupambazuka. Karibu uweze kuwasikiliza.
Kanisa la AIC Kalangalala ambavyo limefanya kazi kubwa kwa kututuma, kwa kutoa mali zao, vyakula, magodoro, mliwakilisha kanisa.
Hizi hapa zote ni nguo, bado hizi hapa ni nguo
Kwa kweli kazi yao Mungu awabariki sana.
hizi bado zimo hizi nguo.
Tumeanza safari yetu vizuri sana, na ndani ya ibada, ndani ya gari tumekuwa na ibada za kupeana zamu kwa zamu, lakini tumekuwa na mahubiri, tumekuwa na maombi, tumekuwa na shuhuda ndani ya basi, na watu kwa kweli wameendelea kumuona Mungu.
Ikifika
Lakini kitu kingine ambacho kilitusikitisha kutushangaza, tuliona matendo makuu ya Mungu tulipofika kwenye eneo la kituo ambako tupo, tulipokelewa na wenyeji wetu. Wenyeji wetu walikuwa na furaha kubwa mno, wengi walitoa machozi, walikuwa wakilia kabisa, kitu ambacho kilisababisha hata sisi wenyewe tukaanza kutoa machozi, lakini machozi ya furaha. Tukajiona kana kwamba sisi ni wakina nani, tumepokelewa tukiwa wafalme wa Mungu kabisa. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa huduma hii ambayo aliyotuitia tuendelee kuifanya kazi ya Mungu na ambayo inakuwa ni chachu kwa wengine. Kuna watu mbalimbali wengi wanatamani kufika kwenye huduma hii, waige huduma hii ambayo inafanywa na vijana kwaya. Lakini zaidi ya yote tuwaombee ili kazi ya Mungu. Tunatamani maeneo yote haya yaliyoko porini huku kwa makabila tofauti tofauti, wenye sifa tofauti tofauti, kwamba wapate kumuona Mungu. Taifa letu tukiwafikia watu walioko pembezoni huku wakaokoka, mimi naamini kwamba hata maasi yanaweza yakapungua. Lakini nchi hii kuna watu wengi hawajaokoka, hawajamjua Mungu, ukatili mwingi. Ndio maana tuko hapo kwa ajili ya kufanya kazi hii ya Mungu. Naomba kanisa liendelee kufanya vile ambavyo linavyofanya, na naomba kwa kanisa la Africa Inland Church Tanzania liendelee kuchipusha vijana wenye moyo, wenye wito kwenda kupeleka injili sehemu ambazo hawajamjua Mungu. Kwa hivyo mimi niishie hapo kwamba Mungu atusaidie tuwe na mkutano ambao tunaanza nao leo siku ya Jumatano, lakini tutakuwa na ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba, nyumba tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti. Lakini tunatamani Mungu ikimpendeza, siku ya Ijumaa tunakwenda kusimika kanisa la AIC hapo jirani. Tutapelekwa mwenyeji wetu ambaye ni mchungaji wa maeneo husika, tutakwenda kufungua au kusimika kanisa jingine. Na niombe tu kwamba kanisa la Kalangalala ambao ndio wazazi wetu, tutakapokuwa tumesimika kanisa pale, tutahitaji kwamba tufanye kama tulivyofanya kwenye maeneo mengine, kuwajengea kanisa na huduma zingine watazifanya kama diocese. Kwa hiyo Mungu aendelee kutubariki sana kwa haya.
Asante.
Japo tulikutana na changamoto ambayo ilikuwa ni ya baridi. Baridi katika eneo hili ilikuwa sio mchezo. Tulifika ilikuwa ni usiku kama mida ya saa mbili, saa 2, saa 3 hapo usiku. Basi baridi ilikuwa ni kali sana, watu walifanikiwa kuandaa na kukoka moto mahali pale. Lakini baada ya hapo tuliendelea na huduma ya kuomba ili kuendelea kusubiri siku inayofuata tuingie kazini kufanya kazi iliyotupeleka.
Mimi naitwa Eda Rutome, ni mwenyekiti wa AIC Bujora Kwaya. AIC Geita Vijana ni marafiki zetu wakubwa ambao Mungu ametuwezesha kuwa nao. Lakini kitu cha kipekee ambacho tumekifurahia sisi AIC Bujora Kwaya ni kule kuambatana nao kwa ajili ya kuja kwenye huduma ya Mungu kwa ajili ya Injili, misheni na Injili. Kwa hatua tulioanza toka jana mpaka hapa, tumejifunza mambo makubwa ambayo wenzetu wamepiga hatua kama kumtukuza Mungu. Safari yetu ilikuwa njema, lakini hata maeneo tuliyofika haya tumemwona Mwenyezi Mungu akituhudumia. Kweli kazi ya kupeleka neno la Mungu ni ngumu, yahitaji kutiwa moyo, yahitaji kutiwa faraja. Watu wapo wengi wanahitaji neno la Mungu, lakini bila kupelekwa, bila kutumwa haiwezekani. Tuliombe kanisa kushikamana na watu wanaofanya huduma kama hii. Umisionari sio mpaka waje weupe, waje wazungu, hata nasi twaweza kuifanya kazi hii. Na sisi tumeungana na vijana kwaya Kalangalala kwa ajili ya umisionari wanaofanya. Na sasa tupo maeneo ya tukio, tunamwona Bwana akituhudumia. Penda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zakaria Jeremia, ni mwalimu wa kundi la Geita Vijana Kwaya. Tumekuja safari hii ya umisheni huku Manyara, sehemu inaitwa nini, Mwahu Gehandu, karibu na Kateshi huku vijijini ndani ndani huku. Tumekuja huku kwa ajili ya kufanya huduma ya umisheni. Huduma ya umisheni ni kitu ambacho tunakifanya kama kundi la kwaya, lakini pia tunafanya kama maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo alivyoagiza, tuenende pande zote za ulimwengu tuwapelekee watu injili. So kama kundi tunayo mahitaji mengi ambayo pia kama kwa nafasi ambayo Mungu akikugusa unaweza kushirikiana nasi. Tuna mahitaji mengi kama vyombo ambavyo ni portable kwa ajili ya kufanya huduma. Vyombo ambavyo ni portable kwa ajili ya kufanya huduma, lakini pia mambo kama matenti yale na nini vitu hivyo. Lakini bado kuna vifaa vya kuonyeshea sinema, kwa sababu tunapokuja kwenye mazingira ya umisheni huku tunahitaji watu waweze kuvutiwa na huduma tuliyoileta. So vitu ambavyo vinaweza vikawakusanya kwa urahisi ni pamoja na sinema, vifaa hivyo vinakuwa vinapungua, tenti zile za kulala, na vifaa ambavyo ni vyepesi. Karibu shirikiane nasi katika kufanikisha kazi hii ya umisheni, na Bwana akubariki sana. Endelea kutuombea, lakini pia endelea kufanya kazi ya umisheni popote ulipo. Bwana akubariki. Kazi ya umisheni sio mchezo hata kidogo. Kuna mazingira, wakati mwingine tunakutana mazingira magumu sana. Na hapa ni baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukaviona. Kwanza kabisa, wanakikundi walikuwa wakiteremsha vyombo katika eneo hili baada ya kuwa tumefika. Vyombo hivi ni vizito, usiwaone hawa vijana wanapambana kuviteremsha namna hii. Hiyo spika moja kubwa hiyo ikiporomoka ikakukuta, kwanza hiyo yani bila kula na mkashiba ni tatizo kuiteremsha. Spika hiyo ni nzito kweli kweli. Lakini vijana hawa wamekuwa wakipambana kila leo, kila wakati wanapokuwa wamepata ziara kama hizi, wanapambana kulinda vyombo, wanapambana kuwafikia watu bila kujali changamoto ambazo wanakutana nazo. Lakini pia changamoto kubwa kabisa kama nilivyokwisha kusema, kulikuwa kuna mazingira ya baridi sijawahi ona. Mimi nimezaliwa hapa Tanzania, nimezaliwa kanda ya Ziwa hapa, lakini kiukweli kabisa tangu nizaliwe sijawahi kukutana na baridi ambayo ilinichanganya kama baridi ambalo tulikutana nalo katika eneo hili la Katesh, panaitwa Gehandu.
Mungu ni mwema, nimejiandaa vizuri kwa sababu unapoenda kwenye umishonari hatutegemei kwamba utaenda kwenye mazingira mazuri. Umishonari ni sehemu ambayo ina mazingira magumu kama haya. Tena haya mimi naona ni mazuri. Sema tu ni baridi, na hili baridi ni la kawaida tu. Nadhani tutalizoea. Tuko good.
Ya huku tunakabiliana nayo ni baridi kwa kweli ambayo sijawahi kuiona, lakini.
Nashukuru Mungu anaendelea kututumia. Naamini tutaifanya kazi vizuri kwa utukufu wa Bwana.
Sasa mtumishi, hii ni hali tu ya hewa ya eneo hili la Gehandu. Sasa yani ni hali tu ambayo umeiona, lakini ni hali inayopendeza kwa uzuri zaidi. Ni mazingira tu ya utumishi. Tupo tuna kama mazingira haya, lakini Mungu anaendelea kutupa uzima, anaendelea kutupa neema. Hali yenyewe inapendeza, inatuvutia. Wengi walikuwa hawajaiona hii hali, lakini kwa sasa watu wanafurahia. Mungu aendelee kutupa baraka, atusaidie na tuendelee kutumika.
Naam, sijawahi kukutana na baridi kama hili. Eneo hili lina baridi sana sana sana. Lakini kwa kuwa wamishonari ni sawa na wanajeshi, kambi yoyote wanayopangiwa kuna kufanya kazi, hakuna kuhoji wala kuwaza mara mbili mbili. Pindi tu tulipofika eneo hili, vijana na watu wote tuliokuwa katika timu hii, ghafla tu tulibadilika na kuyazoea mazingira. Japo kuwa ilikuwa ni changamoto ya baridi, lakini tuliizoea baridi hiyo na kazi ilianza kufanyika mara moja. Kulikuwa kuna huduma za kuwafikia watu kaya kwa kaya, yani mji kwa mji hivyo. Tulikuwa tukitembea sehemu tofauti tofauti. Wakati mwingine watu walitupokea vizuri, kuna wakati mwingine watu walikataa kutupokea, kuna watu waliotusapoti, kuna watu ambao hawakutaka kabisa hata kusikia kabisa habari zetu. Lakini hilo halikutuvunja moyo. Sisi tuliangalia ni nini tumekwenda kukifanya. Waliotupokea tulifanya nao kazi, waliokataa tuliendelea kuwaombea na kuwakaribisha katika eneo la mkutano ambao tulikuwa tunaendelea nao mahali pale kwa nyakati za jioni. Watu wengi ambao hawakupenda kabisa kufika eneo la mkutano kusikiliza neno la Mungu kwa muda wa mchana walikuwa wakiona aibu. Kitu hicho kilikuwa kinatushangaza sana. Kuna watu wengi walikuwa wanaogopa kufika pale, kumbe ni walikuwa wanaogopa watu ambao wanaishi nao kwenye ile jamii. Kulikuwa kuna aibu fulani, yani wanamchukulia mtu aliyeokoka au mtu ambaye anajihusisha na mambo ya Mungu ni kama mtu fulani hivi ambaye hastahili kuheshimiwa. Yani ni kama ameiacha mila ambayo wako nayo wao kule. Kwa hiyo wanaogopa kufika pale mchana, mnawakaribisha lakini wanaogopa kufika. Ile ikifika jioni kuanzia saa moja moja pale saa mbili mbili hiyo walikuwa wanakuja kwa wingi sana. Hivyo ilitulazimu tuwe tunafanya mkutano mchana.
Yesu ni mwana wa Mungu, anawapenda.
Anatoka wapi?
Ametoka kwa Mungu.
Ah.
Anawapenda sana.
Mimi sitaki dini. Aya, aya, aya. Tokeni, mnaweza kutoka? Basi kutoka darasa
Tusikilize, baba, tunaomba tusikilize
Tusikilize, labda huyu hapa ana neno la kuambia.
Unaelewa nini?
kidogo.
Hebu mzee.
Tunaomba umwamini Yesu Kristo.
Ah. Eh.
Yesu anaokoa maisha yetu.
Mimi.
Na familia yako.
Mimi.
Na familia yako.
Mimi. Ayala speak. Aji, aji, aji. Wasi
Baba, baba, samahani baba, baba, samahani baba.
Wasi, wasi, wasi.
Baba, baba, samahani. Baba, tunakuomba baba. Baba, nakuomba baba, baba, nakuomba. Baba, samahani baba. Baba, baba, samahani. Baba, baba, tuomba sikiliza.
Kila ilipofika saa 1 jioni tulilazimika kuanza mkutano ambao ulienda mpaka saa 4 au saa 5 usiku. Na kwa muda huo watu walikuwa wanakuja kwa wingi sana, kwa sababu mchana wanaogopa kuonekana eneo la mkutano, aidha kwa kuogopa majirani au kuogopa jamii inayowazunguka, kuogopa kuchekwa kwamba labda mtu ameokoka. Kwa hivyo kuna baadhi ya maeneo bado yana mila za ajabu sana. Mtu aliyeokoka wanamuona ni kama mtu fulani hivi ambaye anahitaji kama kuchekwa hivi, lakini kumbe ni mtu aliyechagua njia iliyo sahihi. Kwa hivyo tuliendelea na huduma katika eneo hilo, lakini kila kulipokucha kazi iliendelea kufanyika mji kwa mji. Tuliendelea kufanya huduma ya umisheni kaya kwa kaya, na kila kaya tulioifikia tuliwaeleza habari za Bwana wetu Yesu Kristo, tuliwaeleza habari zote kuhusu ufalme wa mbinguni. Tulikaa na kula nao bila kuogopa, bila kuwatenga. Tulikuwa tunafurahi pamoja nao, kitu ambacho kiliendelea kuwaweka karibu na sisi na sisi kufanikiwa kutimiza lengo la kuwahubiri habari ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na mazingira yalikuwa ni hayo. Tuliendelea na kazi hiyo kwa muda wote wa siku kama 5 6 ambazo tulikuwa kule. Maana tulikwenda, ilikuwa ni siku ya Jumanne, tulianza Jumatano mkutano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tulihitimisha mahali pale. Changamoto zilikuwepo, lakini yote katika yote tunamshukuru Mungu, huduma ilifanyika vizuri. Kuna nyakati ambazo tulilazimika kupika chakula kwa ajili yetu, Wamisheni ni watu ambao wakifika mahali kuweka kambi hawana muda wa kusubiri kufanyiwa kitu, wanafanya wao kwa sababu wameacha kazi zao na shughuli zao kwa ajili ya kuwafikishia watu habari za ujumbe mwema wa Mungu. Kwa hivyo tulifika tukafanya kazi pia zingine, ikiwa ni pamoja na kupika chakula kama unaweza kuona katika video hapo. Hao wanaopika hao ni wanakikundi wa Geita Vijana Kwaya, na unaweza kuona pia kama unavyoona katika picha zetu hapa, walitengeneza matenti, walitengeneza sehemu ambazo wanaweza kulala, ni nje, lakini baridi ilikuwa ni kali na ni kali kweli kweli, lakini tulilazimika kulala maana hakukuwa na namna. Tumeamua kwenda kwa ajili ya kumtangaza Kristo. Hakukuwa na mawazo ya kufikiri mara mbili mbili kurudi nyuma. Tuliendelea na kazi na mpaka kazi ilitambua kwamba hakika imewapata wanaojua kuichapa kazi. Kazi ilifanyika vizuri na mambo yalikuwa ni mazuri, hakuna kilichoharibika. Huduma ya umisheni haiachani na maombi. Kulikuwa kuna nyakati za kuomba. Wanakikundi hawa walikuwa wakiamka usiku wa manane, haijalishi mchana walikuwa wakishinda wakifanya kazi ya Mungu, bado usiku hawakulala. Waliamua kuomba na kuombea mkutano. Mazingira ya umisheni ni magumu, huwezi kwenda sehemu ambayo hujui ina historia ipi, asili ya pale ni nini. Kuna maeneo mengine asili ya pale ni uganga. Kwa hivyo bila kusimama katika maombi bado utapata changamoto kubwa. Kwa hivyo wanakikundi katika kundi hili la Geita Vijana Kwaya walilijua hilo, lakini pia wale waliokuwa wameungana nao, kwa sababu kundi hili halikuwa peke yake, kama ambavyo umeweza kuona katika utambulisho, kuna watu walitoka AIC Bujora Mwanza, kuna watu walitoka AIC Shinyanga pale Kambarage, kuna watu walitoka sehemu za Arusha pia kuja kujoini na kundi hili, lakini pia kuna watu waliotoka sehemu za Msalala huko. Kuna mama mmoja tulikuwa naye pia alitoka sehemu za Nyang'hwale huko. Kwa hivyo ni watu ambao walikuwa wameungana na kundi hili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inakwenda kufanyika vizuri. Hawakuangalia gharama, walitoa gharama zote ambazo zinatakikana na safari, na waliacha mambo yao kwa ajili ya kuwafikia watu ambao wanahitaji kumjua Kristo wakiwa wameungana na kundi hili la Geita Vijana Kwaya. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mazuri na hakuna kilichoharibika, mambo yote yalikwenda swadakta. Tuje basi kwenye nyakati za huduma sasa. Kwenye nyakati za huduma watu waliombewa, wagonjwa walipona, watu wenye mapepo na vifungo vyote vya kuzimu walifunguliwa. Maombi yalikuwa na nguvu na watu wengi hakika walimpokea Yesu Kristo. Kuna hao ambao walikuwa wakipenda kuja usiku, wao walijua labda pengine Mungu hufanya kazi mchana tu, usiku hafanyi kazi. Walipoombewa wengi walifunguliwa, wengine wakaokoka kabisa, hawakuona aibu kuja mchana, walikuja kwa nyakati zote. Kuna watu ambao walikuwa wanafikiri pengine labda hawa watu wanaigiza, hakuna mtu anayeweza kuanguka mapepo, wanaigiza hawa. Lakini watu walianza kuona hakika hakuna mtu anayeigiza, maana wote tuliokuwa tukiwaombea mahali pale ni wale ambao ni wenyeji wa huko, hatuwajui wala hatujai kuzungumza nao chochote kuhusu kujiangusha au kuigiza. Sisi tulikuwa tunafanya kazi ya Mungu na watu wanafunguliwa na watu wanaponywa na watu wanafanyika baraka kabisa kwenye maisha yao. Kwa hiyo walikuwa wanaona miujiza mikubwa na mambo mengine yaliendelea vizuri sana. Hii ni baadhi ya vitu ambavyo vilifanyika katika eneo hilo. Unaweza kuona tu huduma ambazo zinaendelea na maombezi ambayo yanaendelea kama unavyoweza kuona katika video hiyo. Mambo yalikuwa ni mazuri sana. Hakika tulimuona Mungu akitenda kazi pamoja na sisi, na hakika tuliamini ya kwamba Mungu ukimtumainia anatenda mambo makuu. Endelea kutazama mambo ambayo yalijiri kama unavyoweza kuona katika video hii. Huduma ziliendelea kila kukicha, kila wakati, kila mara tuliendelea na huduma. Tuliwafikia watu katika mashamba, tuliweza kuomba na watu wakampokea Yesu Kristo wakiwa katika shughuli zao za kilimo. Tuliendelea kuomba nao, tuliendelea kutembea na watu walimpokea Bwana wetu Yesu Kristo tukiwa njiani. Tulikutana nao, tulizungumza nao na watu walimpokea Yesu Kristo. Jaribu kuangalia vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea. Hakika Mungu anatenda mahali popote. Haijalishi ni njiani, haijalishi ni nyumbani, haijalishi ni sehemu yoyote uliyopo, lakini kama ukiruhusu Mungu aweze kutenda jambo juu ya maisha yako, ukiruhusu kukutana na Mungu juu ya maisha yako, unakutana naye. Kama vile ambavyo unaweza kuona katika picha hizi, watu walimpokea Mungu katika maeneo ya mashamba yao wakifanya kilimo katika maeneo tofauti tofauti ambayo Walikuwa wakikutwa na hawa watumishi wa Mungu ambao walikuwa wakiendelea kuifanya kazi ya Mungu. Karibu endelee kutazama na uendelee kushuhudia. Kuna mazingira mengine tuliwafikia watu, kuna wengine walisema kauli zingine ambazo zilikuwa zinakatisha tamaa, lakini bado kusudi lilikuwa ni kuwahakikishia kwamba Yesu anawapenda na kuhakikisha kwamba wanamfuata huyu Yesu tuliyempeleka huko Manyara katika kijiji cha Gehandu katika kata ya Mwahu. Naam, tukiwa katika kaya moja, kuna mama mmoja hapa, tukiwa tunazungumza naye, yeye alitujibu akasema, mimi nina Mungu wangu. Kwa hiyo kama nina Mungu wangu simtaki huyo Mungu wenu mliyekuja naye. Basi na sisi tuliendelea kusema huyo Mungu wako tunahitaji pia ujaribu kumlinganisha na Mungu tuliyekuja naye, uone ni Mungu yupi atakufaa. Basi alichokijibu yeye alisema, mimi nimeshawapatia ndama, kwa nini mnataka na ng'ombe wakubwa? Maana yake alisema kwamba amesharuhusu watoto wa kwenye familia yake waweze kufanya kazi ya Mungu na waende wakasali kabisa kwa huyo Mungu ambaye tumempeleka sisi. Lakini kwa nini tunamtaka na yeye ambaye ndiye ng'ombe mzima? Tuache ng'ombe wazima waendelee na mambo yao, sisi tushughulike na ndama, kitu ambacho hakikuwa sahihi. Lakini tuliona Mungu akiendelea kumhudumia na baadaye alikubali, tukaomba naye na hakika alimpokea Yesu. Baada ya pale tulianza kuona ukuu wa Mungu. Matendo na shuhuda ni nyingi sana, nyingi sana sana sana, kama ambavyo utaendelea kuona katika video hii. Watu wengi tu ambao wakati mwingine hatukupata nafasi za kuweza kurekodi video kutokana na ubize wa mambo mengi yaliyokuwa yakiendelea pale, maombezi na huduma, lakini ni watu wengi sana walimpokea Yesu, wengi sana. Na mazingira haya yalikuwa ni magumu, lakini katika ugumu huo bado tulipata faraja kwa sababu ya kumtumikia Yesu. Tulipata faraja baada ya kuona kwamba kile tulichokwenda kukifanya kule kinafanikiwa kwa asilimia zote kama vile ambavyo tulikuwa tumetazamia. Endelea kutazama video kama kawaida ambavyo unaweza kuona vizuri kabisa baadhi ya matukio yakiendelea kuonyeshwa hapo. Endelea kutazama na kufurahia jinsi ambavyo watumishi wa Mungu wanaendelea kuichapa kazi. Mazingira mengine hayakufikika kirahisi. Kwa hivyo kuna nyakati tulijikuta tukiweza kufika baadhi ya maeneo wachache na wengine wakabaki kupumzika wakituombea. Kuna mazingira yaliyokuwa na milima mikali, mlima ambao huwezi ukaupanda kirahisi. Kwa hivyo kwa wale ambao walikuwa na changamoto ya kupita maeneo kama hayo, walilazimika kupumzika na kuendelea kuwaombea wale ambao walijiweza kufikia maeneo hayo. Maeneo ya vichaka pia tulipita katika vichaka, njia ambazo ni za si njia rasmi sana, tunaweza kusema ni kama vichochoro, lakini tulilazimika kupita katika njia hizo ili kuweza kuwafikia watu. Lengo ni kuhakikisha tu watu wanampokea. Hii ndio huduma ambayo inafanywa na kikundi cha Geita Vijana Kwaya. Ukiachilia mbali tu uimbaji, bado wanafanya huduma kama hizi, na wamekuwa wakitembea maeneo tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Wamekwenda sehemu za Arusha mara nyingi sana, wamekwenda sehemu za Manyara. Arusha huko walikwenda sehemu moja inaitwa Loliondo kule kwa yule babu, na tulifanikiwa kufika mpaka pale kwa babu na tulifanikiwa kuomba naye. Lakini baada ya hapo tulikwenda kijiji kingine tena mbele kabisa huko karibu na ziwa Natroni, sehemu moja inaitwa Pinyinyi. Mahali huko pia watumishi wa Mungu walimtumikia Mungu. Mahali kule kuna shida ya maji. Ukifika kule kwa kweli ardhi ya kule ni kama unga wa ngano, ardhi na vumbi fulani laini sana. Hata kama ungekuwa uko smart kiasi gani ukikaa kule wiki, hakika tutajua tu kwamba ulikuwa Pinyinyi. Lakini watumishi wa Mungu walirudi wakiwa na nguvu ya kuendelea kufanya kazi zaidi ya mazingira hayo. Walitamani kuendelea kuifanya kazi ya Mungu, na ndio maana walipata pia nafasi ya kuendelea kuja katika kijiji cha Gehandu, kata ya Mwahu, ili kuendelea kumtumikia Mungu na kuhakikisha watu wanampokea. Kikundi hiki kimezunguka sehemu nyingi sana za Tanzania kama ambavyo nimekwisha kusema. Moja ya maeneo pia ambayo wamewahi kufika ni katika visiwa vya Bumbire, visiwa vilivyoko huko mkoani Kagera, katika Kisiwa hicho kuna mazingira fulani ambayo pia ni ana changamoto zake, lakini kukifikia kisiwa hicho lazima pia uwe na roho ngumu, maana kuna mawimbi na dhoruba ambazo sio za kawaida. Lakini kikundi hiki kimekwenda huko mara tatu mfululizo. Wakaenda mara kwanza, wakarudi, wakarudi tena mara ya pili, na mara ya tatu wakarudi kule. Bado watu walimpokea na kuhakikisha kanisa kubwa sana linasimama mahali pale, na mpaka sasa kuna kanisa jingine ambalo linaendelea kujengwa katika eneo la Lushonga. Katika kisiwa hicho hicho kuna kanisa letu la AIC ambalo linaendelea kama ambavyo nimekwisha kusema. Na baada ya hapo pia tumekuwa na huduma za umisheni katika eneo hilo hilo la mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba. Pale tumekuwa tukifanya huduma ya umisheni na watu wengi wamempokea Kristo, na kuna kanisa kubwa kabisa ambalo linaendelea mpaka hivi leo chini ya mchungaji Alfred Mganga, pastoreti ya Muleba pale. Basi kikundi hiki kimekuwa kikifanya kazi katika mazingira mengi na kinaendelea na kitaendelea, endelea kukiombea. Mambo ni mengi yanayohitaji ushirikiano. Kikundi hiki hakiwezi kuyafanya peke yake, lazima ushirikiano. Kwa mfano, kufika baadhi ya maeneo mengine ambayo hayafikiki kirahisi, unaweza kushirikiana na kikundi hiki kuweza kuhakikisha kwamba wanawafikia watu ambao kwa wakati mwingine wewe huwezi kuwafikia. Lakini kikundi hiki kimetoa muda wake, kimetoa gharama zake, kinaendelea kufanya kazi hii. Kwa hiyo unaweza ukaungana nacho kikundi hiki kukisapoti ili watu ambao hawajafikiwa na neno la Mungu waweze kufikiwa. Bado pia kuna changamoto ya vyombo ambavyo ni vizito kama hivyo. Sasa tunahitaji kama kundi kuwa na vyombo ambavyo ni rahisi, vinabebeka kwa urahisi, ili kusudi hata tunapokwenda kwenye mazingira ambayo yana milima mikali, vyombo hivyo ambavyo ni vyepesi tunaweza tukavibeba tu kwa urahisi na mambo yakaendelea kufanyika vizuri katika kuhakikisha ufalme wa Bwana unajengwa na kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unaendelea kusimikwa hapa duniani na kupeperusha bendera ya Bwana wetu Yesu Kristo katika viwango vya juu sana. Endelea kufanikisha, endelea kushirikiana nasi. Kama huwezi kusafiri wewe, basi shiriki kwa mali yako. Kama unaweza kusafiri wewe, njoo tuungane pamoja tukafanye kitu katika mazingira ambayo pengine hata wewe unaweza kuwa na mtazamo kwamba kuna eneo fulani pia linawahitaji watu. Njoo shirikiana na sisi, zungumza na sisi, tunaweza kwenda mahali popote pale, maana umisheni unawahitaji watu wa aina zote, pande zote, bila kubagua. Umisheni hauangalii dini, umisheni unaangalia watu wamjue Mungu aliye wa kweli ili wasifie dhambini. Maana kila leo watu wanaokufa katika dhambi ni wengi, watu wanaokufa bila kufikiwa na neno la Mungu ni wengi. Kwa hivyo sisi Geita Vijana Kwaya katika kanisa la AIC Kalangalala tumeamua kufanya kazi hii kwa bidii zote, na tuko tayari kushirikiana na wewe ambaye unaona kazi hii inaweza kusapotiwa. Karibu sana ili tuendelee kuifanya kazi ya Mungu. Na nikiweza kuripoti haya yote, mimi ninaitwa Zakaria Jeremia Ndaki, na karibu sana tuweze kushiriki pamoja, na Bwana akubariki sana. Asante.